Hofu kubwa imetanda kwenye familia ya marehemu Kamuli Kamnoba, ambapo mama mjane wa familia hiyo Mariam Lyapeka anasema alianza kuishi katika eneo hilo tangu mwaka 1985 na hajawahi kuona kaburi wala kuwa na mgogoro wowote na mtu.
Nimekaa humu miaka, huu ni mwaka wa 39. Sijaona chochote kile au buguza yoyote ile inayokuja kufuatilia hili shamba. Ila sasa watoto walipoamka asubuhi wakakuta hili tukio la kaburi imejengelewa, wakaweka na mamiba, watu wameondoka hawaonekani. Sasa nikaona kwamba niende kwa mwenyekiti wa mtaa, ilikuwa ni kama muda huu kidogo tu sijakaa sawa, nikaletewa samasi kutoka kwenye kata kuwa nimeshitakiwa na wenye shamba, na wenye shamba mimi siwajui.
Kwa sababu ukiangalia mi kuzaliwa kwangu ni miaka mingi mpaka sasa sijawahi kuona malalamiko yoyote, na toka kipindi hicho mzee wangu akiwepo. Mimi kama mwanafamilia, mimi niko naomba serikali iangalie hili, kwa sababu tunaona hii inawezekana kama ni mbinu mojawapo inatumia kwa ajili ya kuja kunyanyasa raia wengine ikiwemo sisi kwa kile tulichofanyiwa hiki.
Familia pamoja na majirani wa eneo hilo wanaiomba serikali na vyombo vya usalama kufanya uchunguzi kwenye kaburi hilo.
Ndiyo mimi naomba serikali nisaidie kwa hili, ije ifukue hiyo kaburi kama kweli kuna mtu amezikwa mle na wa miaka zile, ili tuone kama ni kweli.
Tunaomba uchunguzi ufanyike kwa kile ambacho kimefanyika hapa, ikiwemo ili kaburi lichunguzwe kama kweli kuna mwili wa binadamu, ili liweze kudhibitika ni mwili wa nani ule.
Na huku kawaida, mimi tangu nimekuja Usukumani nasikia mashigo mashigo, watu wanakuja wanajenga makaburi, lakini wanakuja mchana, wanafanya hizo sherehe zao, wanajenga makaburi kweupe, mchana kweupe. Kwa hiyo mimi kama jirani hili lilinishangaza. Ili kaburi lifukuliwe, waangalie, je, ni kweli hapa kulizikwa mwanadamu?
Ombi langu ninaloomba serikali ije ichunguze hii kaburi kilichomo mule ndani, kikishapatikana wachunguze kweli ni mfupa wa mtu au ni mfupa wa mnyama. Taji serikali iingilie kati, ionekane haki ya huyu mama ambapo ni mumiliki wa hili shamba kwa sasa.
Mwenyekiti wa mtaa wa Kaseni Bonifasi Maganyiro amethibitisha kuwepo kwa tukio hilo katika mtaa wake, ambapo amebainisha kuwa mpaka sasa swala hilo limefikishwa kwenye mamlaka husika kwa ajili ya kulitafutia ufumbuzi.
Niliyoichukua natoa taarifa katani kwanza, alafu baadaye napeleka taarifa zangu kituo cha polisi hadi kwa mkuu wa wilaya ili swala lishughulikiwe. Kama ni kuja kufukuliwa hilo la kaburi, tuangalie kilichomo ndani, kweli walistiri baba yao hapo au ni uongo tu.